Serikali imeendelea kuweka mikakati ya kuimarisha taasisi zake, hususan Taasisi ya Jiolojia Tanzania na Shirika la Madini la Taifa STAMICO, ili taasisi hizo ziweze kutoa huduma bora na nafuu kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni pamoja na uchorongaji wa miamba ili kujua uwepo wa wingi wa mashapo. Hatua hiyo itasaidia wachimbaji wadogo kuendesha shughuli zao kwa tija na kwa uhakika zaidi ili kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Nitoe wito tena kwa wachimbaji wadogo kutumia taasisi hizi ili muweze kupata taarifa za mashapo ya madini mahali yalipo na kiwango cha mashapo hayo ili muwe na uhakika wa kazi yenu ya kuchimba. Katika hili naielekeza Wizara ya Madini kuhakikisha kuwa swala la local content liwe linasimamiwa kikamilifu. Aidha, makampuni yote makubwa yatumie huduma ya GST na STAMICO isipokuwa pale ambapo itathibitika wameshindwa ndipo waweze kuagiza nje. Ndugu washiriki, kwa upande mwingine, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imefuta tozo ya ongezeko la thamani VAT kwa madini kutoka nje ya nchi yatakayouzwa kwenye masoko hapa ndani ya nchi kwa lengo la kuimarisha biashara baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Hatua hizi zinalenga kuboresha mazingira ya biashara madini hapa nchini, lakini kuruhusu madini nyingi kutoka nje kuingia hapa nchini, na kwa kufanya hilo ajira zitaongezeka na biashara pia itapanuka.